Uongozi wa Simba umesema kwamba hawajapokea barua yoyote kutoka kwenye klabu ya JS Kabylie kutokea Algeria au timu yoyote inayohitaji huduma ya kiungo wao mshambuliaji Willy Essomba Onana na kuendelea kubaki ndani ya klabu hiyo. Kauli hiyo ni baada ya taarifa kuwa JS Kabylie wameonyesha nia ya kutaka kumsajili nyota kutoka klabu ya Simba. Wanamtaka kiungo huyo kuchukua nafasi ya Simon Msuva ambaye waliachana naye hivi karibuni. Meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali amesema kwamba hawajapokea taarifa zozote kutoka kwa viungo wake juu ya klabu hiyo kupelekea ofa ya kumtaka mchezaji wao huyo. Amesema kulingana na jinsi ya ilivyo kwa kikosi chao, wanaendelea kujenga kikosi na mchezaji huyo ataendelea kuwa sehemu ya kikosi cha timu hiyo kwa kipindi chote cha mkataba wake. Kwa sasa Onana ni mali ya Simba, hakuna ofa iliyofika mezani kwetu kutoka hiyo klabu ya JS Kabylie. Kwa sasa sio rahisi kumtoa mchezaji ambaye ameingia katika mfumo wa mwalimu, na huku tutaongeza watu kuboresha timu yetu, amesema hivyo Ahmed Ali. Amesisitiza kwamba baada ya kutambulishwa kwa wachezaji wawili ambao tayari wameshasajili au wameshawasili, bado wanaendelea kushusha vifaa vipya, lakini pia tayari tumeshavishusha na kila kitu na dirisha dogo limeshakamilika ikiwa sehemu ya maboresho ya timu hii ya Simba. Ameeleza kwamba kuna usajili ambao umeshafanyika na tayari wameshatambulisha wachezaji wawili kwenye ndani ya wiki hii, ni kulingana na mapendekezo ya benchi la ufundi linaloongozwa na kocha mkuu Abdelhak Benchikha.